Vigezo vya kutathmini na kutahini masomo kuhusu uundaji programu za kompyuta almaarufu coding. Afisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere anasema baada ya taasisi ya kubuni na kukuza mitaala ya elimu KICD kuidhinisha mtaala wa coding humu nchini, kilichosalia sasa ni baraza la mitihani kubuni vigezo na taratibu za tathmini kwa mujibu wa sheria.
Walimu 120 kutoka shule za kimataifa humu nchini walikusanyika jijini Nairobi kwa ajili ya mafunzo kuhusu masomo ya dijitali. Walimu hao walifunzwa na kufafanuliwa kuhusu silabasi ya programu za kompyuta na umuhimu wa kuhusisha kikamilifu masomo ya dijitali kuanzia shule za msingi hadi za sekondari.
Digital skills are very important. It is the way we are all moving into the world. We also invited industry to come and tell us how we can prepare students for the world of work.
We see this as the future of Kenya. As we mentioned during the talk, that the whole industrial revolution right now is towards digital skills.
Our target is mainly children, and what we've seen is that age group is very curious and they learn very fast. I mean, look at the number of children just in the economies that we play in. Children today are able to manipulate a phone even without reading the manual. So let's take advantage of that inherent of being curious and also being very fast to learn.
The curriculum we've developed is not necessarily for one segment of schools or the other, but it really is cross-cutting in terms of that it's deployable in an international school environment, in a private school environment, and even in a public school environment.
Ingawa serikali imekuwa ikitekeleza mpango wa elimu ya dijitali kote nchini, wataalamu wanasema kwa kuhusisha silabasi ya dijitali kwenye mtaala wa elimu ni muhimu zaidi kwa kuandaa watoto kwa watu wa kujitegemea na wenye uwezo wa kubuni ajira.
How do we capture young minds and set them up to participate in the digital revolution that is currently ongoing? And also more so, how do we capture, we've seen a gap in terms of the number of women in technology. Is there a chance to capture even more ladies from a tender age and bring them up to play and participate in this digital revolution?
Serikali imekuwa ikiendesha majaribio ya somo la kuunda programu za kompyuta katika shule 150 na baada ya shule za kimataifa kuichangamkia silabasi hiyo, wadau wameelezea furaha na matumaini makuu.
It's such a dynamic area that children have been doing coding without knowing that they are doing coding. And so it is time that we mainstreamed it into the curriculum. It is time that we taught them. It is time that we opened up this area. So while it had not been formalized, I would not say that it has not been happening. It's just that it had not been formalized, and I'm glad that the process has begun.
The question of certification is important to any school or parent in terms of thinking about if we study this, then what happens? And we are looking at it from two perspectives ourselves. One of them is certification by an exam body like Kenya National Examination Council. And we're very delighted to hear his remarks say that he's looking forward to assessing this material and establishing a system through which this can be examined.